My sister, ndoa ni wakati unaenda kuadopt mtu mzima wenye wazazi wake hawezi chunga tena. My brother, ulikuwa wapi? Ndoa huyo wazazi hawezi, sasa umekupea uadopt. Ndoa peke yake ni mwenye watu wawili wageni wanaishi pamoja. That is why nilihubiri nikasema lazima wageni wawili wakubaliane kuishi pamoja. Umepewa mtu mwenye wazazi wameshinda kukulea, wanakuambia enda utuadoptie. Sasa umepewa. Ndoa ni mahali watu anapewa mtu mzima 32 meno. Meno 32. Haleluya. Na unajua kile napendea wanaume, wanapenda kuchunguza vitu. Hata saa hii nahubiri na kuna mtu ananiangalia hivi. Bado endelea kuchunguza. Lakini maisha imeenda. Ndugu yangu, ukienda ishi na mwanamke, Biblia inasema ishi na Hawa kwa hekima. Mnanisikia wazi? Unajua mama ni sensitive, akikuona hivi anasema deodorant. Ine kanyono nda. Ako iya manas. Wamama wana uwezo ya kuangalia mtu hivi na amejua yote. Amehamia plot na mama amechukua siku 2 kusoma huyo, anasema ni mchawi, ni mchafu, hapendi mzee yake. Mzee atamaliza miezi 2. Nani anaishi hapa mwisho huko? Sisi tulimaliza hiyo vitu.